Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihi alkarim. Kwanza kabisa wallahi ni shukrani kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kukutanisha na huu ndugu yangu, lengo na madhumuni kwenda kusaidiana katika mema, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Alhamdulillah, ndugu zangu, kama vile mnavyoona hapa ni Mariakani, Masjid Nuru kwa chai, na vile vile msikiti kama huu wallahi uko na changamoto nyingi sana. Miongoni mwa hizo changamoto ni kuwa kwanza kabisa msikiti wetu unavuja, msikiti unavuja, na tungehitaji marekebisho ya huo msikiti, na pia upande wa kibla kule wallahi kuna mtihani mkubwa wa kibla inaanguka, na halikadhalika hiyo ndio mitihani ya huu msikiti. Na vile vile wallahi kuna changamoto ya nyumba ya mwalimu pia vile vile msikiti kama huu wallahi tuma wallahi hauna nyumba ya mwalimu. Tumeishi kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wallahi nyumba kidogo ni mtihani. Na pia vile vile changamoto ya tatu kama nilivyosema ama ninavyosema ni kuwa kuna msingi wa madrasa tuliuanzisha. Kuna msingi wa madrasa tuliuanzisha, lakini kidogo kwa kando kidogo, si mbali kama dakika 5 mbele. Huo nani wa madrasa ilijengwa, lakini kidogo imekwama katikati, imefika katika length lakini imekwenda kukwama. Pia vile vile tunahitaji msaada kama huo inshallah. Na hizo tunafikiri ndo changamoto za msikiti, lakini pia vile vile changamoto kubwa zaidi huwa ni maji. Maji huwa yanakuja kwa msimu tu, huwa kuna mtihani mkubwa sana wakati wa maji kama haya inshallah. Kwa hivyo pia kama tunaweza kupata msaada wa kisima katika huu msikiti pia tutafurahi. Ni hayo tu.
Kisima gharama pesa ngapi?
Naam.
Gharama ya kuchimba kisima
Wallahi sija confirm, lakini naam.
pesa ngapi? Naam. Sasa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mlivyosikia hapa tuko Mariakani na tuko kwa msikiti huu ambao kwa majina,
Masjid kwa chai.
na tuko katika msikiti huu ambao ni Masjidun Nur kwa chai, na kama ulivyosikia ni msikiti ambao una changamoto nyingi kama unavyoona. Sakafu ndio hiyo inataka kubomoka, ceiling ndio hiyo yavuja, na pia wana changamoto ya kisima, hawana maji, maji wapata kwa taabu, na hali kadhalika wana mradi ambao kwamba jengo wamelianzisha, ambao hili sisi tukija mbele yenu tukizungumza huwa tuamaanisha kwamba tunataka ushirikiano wenu. Kwa hivyo inshallah, baada ya mandugu zetu kuwaleta mafundi na kufanya quotation, tutakuja kuambia ni pesa ngapi ambayo yahitajika ili kuweza kutatua matatizo kama hayo. Kama tulivyosikia, bado hawajafanya quotation, si katika upande wa kisima, si katika upande wa ceiling, si katika upande wa sakafu, upande wa mihrabu kama mnavyoona. Basi tuweni tayari inshallah, pale tutakapokuwapa quotation, basi tuweze kuchangisha kwa haraka haraka na tuweze kuzitatua changamoto kama hizo. Tuendeni kwenye na inshallah watakapo tu kunipa quotation nitairusha hii video na nitaomba tuchangishe kwa haraka, kwa sababu kipindi cha mvua kiko mbele, na iwapo tutachelewa basi huenda msikiti ukaporomoka. Kwa hivyo tufanyeni bidii.
Naam, hivi sasa inshallah tunaelekea katika ile sehemu yetu ya ujenzi wa madrasa, ile jengo ambalo kwamba lilianzishwa, ndio tunaenda kulipiga picha hivi sasa inshallah. Kitu tunahitaji inshallah, ndugu zangu Waislamu, wallahi tuma wallahi ni ushirikiano wenyu. Ile sadaka ambayo kwamba mtaijalia kwenda kutufanikisha mambo kama haya, basi wallahi itakuwa ni kheri kubwa sana, na wallahi jaza yenu mtakwenda kuipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa sababu ni vile alivyosema yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra, hamutotanguliza chochote katika nafsi zenyu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa mtakwenda ukikuta kitu kama hicho. Kwa hivyo inshallah ndugu zangu, ni hivyo, tusaidiane inshallah katika uchaji Mungu na kwenda kueneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili iweze kusonga mbele inshallah. Sisi ni watu wa moja, sisi ni ndugu moja,
Ndio shida maji.
na hii ndio sehemu ambayo
Sasa hivi kisima ni tanki hili la maji tuna
kwamba inshallah
fresh water, kuna mfereji tumeconnect anaingia.
lakini kidogo yako na mtihani huwa na.
Sasa akija leo karibu mwezi, saa zingine wiki tatu. Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mnavyoona hili ni tanki la maji kweli, na alhamdulillah kuna connection kuanzia hapa mpaka mahali ambapo kwamba maji yapo, na maji hayo ndio yanakuja katika tanki kama hili, lakini tuambiwa hapa ni kwa mwezi pengine mara moja ndio maji yafike hapa. Kwa hivyo ili tatizo hili litatuke ni lazima kuchimbwe kisima hapa. Basi inshallah quotation ikiwa imekamilika tutawaambia ni pesa ngapi ya kuweza kuchimba kisima hapa na quotation zote za masala hilo jengo ambalo hivi sasa tunakwenda kulitembelea pia. Baada ya kuja quotation tutawaambia, na hivyo hivyo ceiling ya msikiti. Msikiti utaporomoka iwapo hatutofanya bidii na kuweza kuchangisha na kutatuliwa tatizo kama hilo, na pia sakafu ya mihrab upande sehemu anayosimama imamu pia tukipata quotation yake tutawaambia. Tutafurahi mtakapokuungana na sisi na kuweza kuweka msikiti katika hali ya kisawasawa. Barakallahu fikum. Sasa hivi tunaelekea kwenye jengo la madrasa.
Madrasa hii ilianzishwa takriban miaka mitatu minne iliyopita, na ni bwana mmoja aliyejitolea, ambapo bwana huyo ni mtoto wake wa huyo mzee aliyotoa wakfu katika msikiti huo Masjid Nur kwa Chai. Alitoa nafasi hiyo kama wakfu kujengwe msikiti na watu wakashirikiana, alhamdulillah msikiti ukainuka na tukafika mahali wakati barabara ilikuwa inataka kupanuliwa, msikiti kidogo uvunjwe, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatuwezesha, barabara ikasongeshwa kuhifadhi majengo na nyumba tukufu za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yule mtoto wake wa huyo mzee Chai akatutolea nafasi kule, akasema basi na mimi kwa umri wangu huu na mimi nataka nitabaruk baadhi ya fadhail na amal, nitatoa nafasi ili nijenge madrasa ya watoto wenu watakuja kusoma. Na alhamdulillah huyo bwana akajitahidi, ameanza foundation, akaianza madrasa na nafasi kubwa sana. Naam, naona nafikiri namna inavyokwenda miti ile, huo ndio mpaka wetu umeenda. Jengo lenyewe ndio hili hapa, ndio madrasa ambayo tunatazamia karibuni inshallah. Jengo ndio hili hapa. Huyu bwana aliyejitolea akafikia hapa na imesimama kama takriban miaka miwili mitatu. Ni madrasa ambayo ina nafasi, madarasa ni mawili, lakini alhamdulillah hata ikikamilika hii tutashukuru. Hapa kama mnavyoona ndio jengo hili, na amefikia, yuko karibu na lentil, lakini kwa sababu ya uwezo ikawa amesimama. Na hapa bado ni Mariakani kwa Chai, Mkwajuni hapa. Na hapa ndipo alipofikia huyu bwana, na natuomba sisi Waislamu tumshike mkono ili tulikamilishe jengo hili. Mawe mengine yamebakia ndio haya, lakini nafikiri kwa gharama za mafundi, kokotro zipo huku ni kwa nyuma. Sasa hii ni barabara ya kuwa inaweza ikapita, mwenye gari anashuka vizuri. Sasa hii ndio sehemu yetu kama wakfu, imeenda kwa uzuri mpaka kule mbele pale.
Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hapo punde tulikuwa katika Masjid Nur Mariakani kwa Chai, Na hivi sasa tumeondoka msikitini, tumefika kando huku kidogo, ni mwendo kwa miguu wa dakika 5 kuanzia msikitini mpaka hapa ambapo kumeanzishwa jengo hili la madrasa. Na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuonesha hili jengo ili tuunganeni pamoja tuweze kulikamilisha hili jengo la madrasa. Kwa hivyo tutahitaji michango yenu wakati wowote, ikiwa quotation zimekamilika zote kuanzia msikiti mpaka madrasa mpaka kisima, na tutakapo kuja kwenu nyinyi baada ya kupata quotation, basi tusichelewe kukamilisha mradi kama huu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.